What's up, what's up, what's up, everybody from every part of the world? I go by the name of Connie, aka the Entertainment Mistress. Karibu sana kwenye This is Real RospaMedia. I'm super excited for another day. Unajua Mungu akikupa nafasi nyingine ya kuishi, so use it to the fullest. E bana, today design kama naongelea issue nzima ya music. Genesis ya music. Muziki ulianzia wapi na mtu gani wa kwanza kuimba? Lakini hapo hapo ni instrument gani ya kwanza ambayo ilikuwa played? Hapo hapo pia tunaangalia watu ambao walipeleka mziki mbele kwa miaka hiyo na wakahiti sana, ma legendaries. Yes, so stick around and don't go nowhere. Okay, first tunaangalia historia ya mziki. Ni mtu gani ambaye alianza kuimba music? Lakini according to the Bible wanasema kwamba mtu wa kwanza kuimba alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye Biblia, anakwenda kwa jina la Juba, ambaye alikuwa ni mtoto wa Lamek. Kwa wale watu ambao wanasoma sana vitabu vya dini basi wataelewa mimi naongea kitu gani. Lakini kwa mtu wa pili, ukiachana na mtu wa Biblia, kwa mtu wa pili alikuwa ni Paul McCartney. Ni mwana kaka ambaye alianza kuimba kwenye umri mdogo sana. So kipindi hicho watu walikuwa wanamdharau kwamba what are you doing, unajua eh? What are you doing? Kumbe alikuwa ndo yeye ndo mtu wa pili kuleta hii tasnia ya mziki kuimba. Lakini mtu wa kwanza kutumia kifaa cha mziki cha drums alikuwa anakwenda kwa jina la Worf. Alianza kutumia drums kwa miaka hiyo ya nyuma sana, na mpaka sasa hivi kifaa cha drums ni kifaa ambacho kinatumiwa sana sana sana. Kuna drum, kuna violin, guitar, piano ni vifaa ambavyo vinatumika sana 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 kwenye music. Lakini pia ukiangalia historia pia ya music, kuna musical theory, alafu kuna music practical. Hapo ni vitu viwili vya tofauti. Ukiangalia kwenye theory ndo unaanza kusoma mziki, lakini pia kwenye practical ndo vitu vya music instrument. So kuna mwanamuziki na mwimbaji. Okay. Lakini pia ukiachana hiyo kuna components muhimu sana ya mziki ambayo ni rhythm. Rhythm ni kiungo kikubwa sana kwenye music cause zamani kuna watu walikuwa wana snap tu mikono wanatafuta rhythm, unajua eh? Na mpaka ikafanya hiyo kitu ikafanya mpaka sasa hivi mziki uwe mkubwa sana sana sana. Ukiachana na rhythm, kuna sababu ambazo watu walikuwa wanaimba ili kupata kitu fulani. Mziki pia unaweka watu pamoja cause tumeona sasa hivi watu wakifanya shows, watu wanajaa. So ile inakupa opportunity ya watu kukaa pamoja and kumingle, ku be happy, alafu maisha mengine yanaendelea. Yes, ukiachana hapo kuna functions za music. Kwanza kuna dancing. Hamna mtu ambaye anaweza akakataa kwamba ikipigwa nyimbo anayoipenda atoamka kucheza. Mimi ni wa kwanza. I love music to the fullest, honey. Yes. Lakini pia issue ya pili ni communication. Music pia inasaidia kucommunicate na mtu. Ukiachana na hivyo, pia muziki ulikuwa unatumika kwenye rituals za dini sana. Kwa mfano kama tunaona sasa hivi kanisani kuna zile zinaitwa liturujia ambazo pia ni mziki, zipo kwenye music. Lakini pia ukiachana na liturujia kuna vile ambavyo watu wanapiga bendi, wanaimba, they are happy, issue kama hizo hapo. So tutoke huko tuende tukaone watu ambao wamepeleka mziki mbali sana na ni watu ambao wa muda mrefu kidogo. Tunaanzia na Michael Jackson. Alikuwa anakwenda kwa jina la King of Pop, na kuna nyimbo ambazo aliimba na kila mtu alikuwa like seriously, unajua. Na Michael Jackson alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji so unique. Video zake za mziki zilikuwa ni so unique. Kama tunaona Thriller ilikuwa ni musical video, yani ilikuwa ni video ya movie type of music video. Unajua ukiangalia mule ndani unaona ma zombies, ma werewolf, kwa wale ambao wanaangalia sana movies na kila type ya scary thing, unajua. Lakini pia ukiachana hivyo, Michael Jackson amefariki dunia mwaka 2009 na ameacha watoto, lakini pia watu walijua kwamba maybe watoto wake wataendeleza legacy ya babao ambao ameacha. Na get to know pia Michael Jackson ndo msanii pekee ambaye mpaka sasa hivi anapokea mabilioni ya pesa apart from yeye kufariki dunia, na album zake zina mauzo makubwa sana. Kuna albums na nyimbo ambazo zilishaingia kwenye platinums, yes, na zikapata nafasi kubwa sana kuwa streamed kwenye Audiomack, iTunes, Boomplay na kwenye music siku na kila sehemu. So speaking about Michael Jackson kiundani zaidi, alikufa mwaka 2009, lakini pia alikuwa ni legend wa mziki na alikuwa performance zake anafanya watu walie. Hamna mtu Tanzania ambaye Alifanya hivyo, like ana perform alafu mtu akalia. Pardon me, mimi bado sijaona, labda kwa wewe ambao unanitazama utakuwa umeshamwona mtu ambaye ana perform alafu watu wakaanza kulia, unajua, so emotional. So Michael Jackson alikuwa akiperform tu basi watu wanalia kabisa. Kuna ngoma ambazo alishia kuzitoa zilikuwa ni bombshell, kila mtu alikuwa anaziimba. So kuna ngoma kama Heal the World, Heal the World, make it a better place. Kuna nyimbo kama We Are the World ambaye Michael Jackson ndo alikuwa producer. La kwenye ngoma We Are the World kuna mtu kama Dolly Parton, kuna Stevie Wonder, watu wengi sana wako mule ndani kwenye ile ngoma. Lakini pia kuna We Are the World ambayo imefanyika, imekuwa watu wameiweka tena, yani imefanyika upya, ambayo kule ndani kuna Justin Bieber, kuna vikundi vingi sana vya muziki vipo. So ndio hiyo issue. Lakini pia kuna ngoma ambazo Michael Jackson alizitoa zilikuwa ni big. Kuna ngoma inakwenda kwenye ile la Off the World, kuna nyingine inaitwa Don't Stop Till You Get Enough. Don't Stop Till You Get Enough, get up. Kuna nyingine ni Billie Jean, Billie Jean, Break My Love. Kuna nyingine ni Beat It, kuna Bad, kuna The Way You Make Me Feel, kuna Man in the Mirror, kuna Heal the World, kuna Black or White, da, da, da. Okay? Kuna Remember the Time, kuna Earth Song, lakini pia kuna They Don't Care About Us. They Don't Really Care About Us. Kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia muziki wa Michael Jackson wataelewa mimi naongea nini hapa. Lakini pia tukimwacha Michael Jackson, pia tuko na The Beatles. The Beatles ni kikundi kikubwa sana duniani ambacho kilipeleka mziki mbele kwa kipindi hicho. Speaking about the Beatles, kuna wasanii kama John, kuna Paul McCartney ambaye ndo yeye ndo alianza kupiga instrument ya drama. Lakini pia kuna George Harrison, kuna Ringo Starr na wengine wawili ambao wanakamilisha kundi hilo. Ukizungumzia kwenye The Ringos, wametoa album kubwa sana ambao mpaka sasa hivi zinatikisa dunia. Album yao kwanza ilikuwa ni Rubber Soul ambayo imetoka way back, alafu wakaja na Revolver, wakaja na album ya The Beatles ambayo ni jina lao, alafu pia wamepata awards nyingi sana. Kuna wamepata 10 Grammy Awards. Kupata tuzo za Grammy is not a joke. Mpaka leo Nicki Minaj hana historia kabisa ya kupata tuzo hata moja ya Grammys. Nicki anapata tuzo za BET, anapata tuzo za USA charts, lakini hajawahi hata siku moja kupata tuzo za Grammys because tuzo za Grammys ndio tuzo kubwa duniani za kwanza. So the Beatles wamepata tuzo 10 za Grammys kwenye vipengele tofauti tofauti. Na tuzo nyingine ambazo wamepata ni an Academy Award ambayo ilikuwa ni the best original song of the year. Lakini pia ukiachana na hapo wamepata pia awards tofauti tofauti. So better give a shout out to the Beatles. Ni kikundi ambacho hata mimi mwenyewe mzee wangu anakifuatilia sana, alafu ni cha mbali sana. Tumeona watatu kwenye hichi kikundi wameshafariki dunia. So God rest their soul, alafu maisha yanaendelea. Lakini pia ukiachana na the Beatles kuna mtu mwingine tena ambaye ni legend, anakuwa anakwenda ni Mzanzibari actually. Amezaliwa Zanzibar, anakwenda kwa jina la Freddie Mercury. Huyu jamaa bwana amezaliwa Zanzibar, ni kitu cha kushangaza kidogo kwa nini ameingia kwenye historia kubwa ya mziki. Amezaliwa Zanzibar alafu akahamishia makazi yake, akaenda mbele. Kuna ngoma ambazo zilihit kipindi hicho. Alikuwa akienda stejini anaenda na whip. Whip ni kile kama fimbo inatumika kuwachapia wanyama, unajua kama horse asipokuwa anaenda. So alikuwa akiingia tu stejini, anaingia na whip afu design kama anashuka tu ana perform, na akiwa kwenye kila performance ambayo alikuwa ana perform basi watu walikuwa wanalia. So uone huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa ambaye ana you know what I mean. Yes, lakini pia ukiachana na huyo kuna mmoja alikuwa anaitwa Elvis Presley. Huyu jamaa alikuwa ni jamaa young ambaye ameanza mziki na akahiti sana na ameshafariki dunia, lakini kuna tracks ambazo mpaka sasa hivi zinasikilizwa. Kwa mfano kama kuna track ambayo inakwenda kwa jina la Jail Cell, ni bonge moja la track ambayo mpaka sasa hivi watu wanaisikiliza, afu ni track ambayo ilishaingia platinum mpaka sasa hivi ina mauzo makubwa na watu wanaendelea kustream ngoma zake nyingi. So issue inaenda kama hivyo. So ukimwacha na huyu jamaa, tuende kwenye female she. Tunamkaribisha Whitney Houston, ni marehemu na amefariki dunia kwa ajili ya kuji overdose na drug addiction. Okay, lakini pia Whitney Houston amezaliwa August 9, 1963 na kuna ngoma nyingi sana ambazo amezitoa ambazo zimefika mbali. Speaking about, kuna ngoma inakwenda kwa jina la I Believe the Children Are Future. Bonge moja la ngoma ambayo mpaka sasa hivi inasumbua. Huwezi kusema kwamba Whitney Houston hajawa inspire young generation. Kuna mtu kama Beyonce mpaka sasa hivi afichi kwamba Whitney Houston kamuinspire. Lakini pia ukiachana na Beyonce kuna mtu kama Rihanna, kuna mtu kama Lady Gaga.
Anasema every day all day. Anasema kwamba mimi Whitney Houston ameni-inspire. So who are you, my friend? Who are you? Okay, tukiachana na Whitney Houston tuko na Madonna. Na Madonna ni miongoni mwa ma-artist wakubwa duniani ambao walishai kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tupac Shakur. Ni kitendo ambacho kidogo kama kinafurahisha, lakini pia Tupac aliwahi kuapa na kusema kwamba hatakuja kutoka kimapenzi na msichana mweupe, yani white American chicks, wale wasichana weupe wa Kimarekani, hatakuja kutoka naye, lakini alijikuta tu anaangukia kimapenzi na mwanadada Madonna. So wakaangukiana kimapenzi, alafu design kama ikaishia pa kuishia, alafu kila kitu kikawa under control. So Madonna ni miongoni mwa artist wakubwa duniani na kuna ngoma yake inayokwenda kwa jina la Holiday. Ni bonge moja la ngoma ambayo limehit dunia nzima inaijua, na ni ngoma ambayo inapigwa sana siku za Christmas, siku za New Year Eve na siku za masherehe masherehe, holiday celebrate. Bonge moja la ngoma la Madonna. Na ametoka na track nyingine, kuna track yake inakwenda kwa jina la True Blue, kuna nyingine inakwenda kwa jina la American Life, kuna nyingine inakwenda kwa jina la Hard Candy. Pia ni track ambazo Madonna nazo ambazo zimehit. Ukiachana na Madonna, ni mwanadada ambaye amekuja hivi juzi kati, lakini pia ameweka historia kubwa sana kwenye mziki, na ni mwanadada ambaye amevunja rekodi kwenye kitabu cha World Guinness Record. Ameingia kwa kushika tuzo nyingi duniani, haijawahi tokea. Anakwenda kwa jina la Adele. Ni mwanadada ambaye ni pop star mkubwa, lakini pia kuna nyimbo ambazo amewahi kuzitoa ambazo zimekuwa ni kubwa sana. Kuna nyimbo kama Hello, kuna Someone Like You ambayo ametoa Adele, lakini pia Send My Love ni nyimbo kubwa ambayo ametoa Adele. Okay, last but not least tuko na Bob Marley. Ni mwanamuziki mkubwa sana duniani na ni mwanamuziki ambaye ametokea Jamaica. We all know kwamba style ambayo alikuwa anaifanya Bob Marley ilikuwa ni one of a kind, lakini ukiachana tu na style, alikuja na style ya nywele inayokwenda kwa jina la braid, la dread. Ni aina ya nywele ambayo mpaka sasa hivi watu wanafanya, lakini pia walikuwa na imani zao washikaji. Bob Marley alikuwa na imani kubwa sana. Huyu mshikaji alikuwa hali nyama. Get to know that. Nashangaa kuna sasa hivi marastafari wengine wanakula nyama. Bob Marley alikuja na ngoma nyingi sana. Kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la One Love. Ni ngoma kubwa ambayo ilitikisa dunia kipindi kile, lakini pia ilileta usawa mkubwa sana kwa wanawake pia, lakini pia kwa wanaume. Yes, I hate to say goodbye, lakini it's my time to roll, it's my time to bounce. I go by the name of Connie. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel at RospaMedia hapo chini, alafu kila kitu kinakuwa under control. Lakini pia usisahau kunifollow me personally, honey. You won't be bored. I go by the name of SimplyConnie_, alafu kila kitu kinakuwa mukidi mukide. Bye bye.